Mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tunafahamishwa kwamba Wizara ya Afya ya nchi hiyo inatazamiwa kutoa taarifa kwa vyombo vya habari kuhusu ugonjwa usiojulikana ambao umeua takriban watu 79 katika jimbo la Kwango Kusini Magharibi tangu Oktoba 24 mwaka huu. Wengi wa waliofariki ni watoto wenye umri wa zaidi ya miaka 15. Zaidi ya watu 300 walioambukizwa dalili za mafua ikiwa ni pamoja na homa, maumivu ya kichwa, mafua, pua na kikohozi, ugumu wa kupumua na upungufu wa damu. Ofisa wa shirika la afya duniani WHO kanda ya Afrika aliliambia BBC kuwa wametuma timu katika eneo la mbali kuchukua sampuli kwa uchunguzi wa maabara. Mamlaka nchini humo imewataka wakazi kuwa watulivu na waangalifu. Waliwataka watu kunawa mikono kwa sabuni, kuepuka mikusanyiko ya watu wengi na kuepuka kugusa miili ya marehemu bila wahudumu wa afya waliopata mafunzo. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.